بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه من والاه، وبعد. قال رحمه الله، anasema katika masala 37, wa idha qallat al-akfanu wa kathurat al-mauta jaza takfinu al-jama'ati minhum fil kafan al-wahid. Wa idha qallat al-akfanu, na zitakapokuwa chache sanda, akfan wingi wa kafan. Wa idha qallat al-akfan, na zinapokuwa chache sanda, wa kathuratil mauta, na wafu wakawa ni wengi, maiti zikawa ni nyingi, sanda chache, jaza, itafaa, takfinu aljamaati minhum fil kafani alwahidi, kuwakafini, kukafini kikosi chao, kikosi miongoni mwa wao, itafaa kuwakafini kundi la hao maiti fil kafani alwahid, katika sanda. Itafaa kuwakafini mayit, sehemu ya mayit kwa sanda moja. Wayuqaddamu aktharuhum qur'anan, na atatangulizwa yule aliyekuwa na sehemu kubwa ya Qur'ani ila alqibla, atatangulizwa qibla kwenye kaburi. Huyo ana nini? Huyo amehifadhi Baqara, Ala Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf, At-Tauba, Yunus, Hud. Huyu msogeze hapo. Huyo amehifadhi Yasin, Tabarakalladhi. Huyu mweke kule, msogeze nyuma. Anaangaliwa nani amehifadhi sana Qur'an. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi Qur'an sio jambo ambalo watu wanatakiwa walisahau. Tumeelewana? Kwa hiyo wale ambao hawajahifadhi Qur'an wajitahidi, sababu kuna mahimizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alihifadhi Qur'an na ambaye hajahifadhi Qur'an sawa sawa na jumba bovu. Sawa sawa na jumba bovu. Ambaye hajahifadhi Qur'an sawa sawa na jumba bovu, halina maana. Ataambiwa siku ya kiyama alihifadhi Qur'ani, soma na upande daraja kuelekea peponi, kwani pepo yako ni aya yako ya mwisho utakayokomea. Kwa hiyo kama umehifadhi mwenyewe sura zako sita, basi pepo yako itakuwa hapo utakapoishiria kwenye aya zako sita, sura zako sita. Mwenye juzu amma huyo amekuvuka. Mwenye juzu amma naye anakwenda amegua. Mwenye tabaraka huyo anaendelea zake juu. Bwana haya, asalamu alaykum, anakuacha na hivyo hivyo. Mwenye juzu nyingi, mwenye sura nyingi, mwenye juzu nyingi. Hata kwenye kuswalisha, kwamba Imam Ali ana juzu zake, ana sura zake za kudokoa dokoa. Sura gani mwenyewe anapenda kuzisoma? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Aya Imam Ali leo mara nyingi inaweza akaenda juu huko kwenye tauba, basi atapiga hiyo. Na kuna kijana na hifdhi, basi Imam Ali ataachwa, kijana anaanza zake juu. Hivi ndivyo inavyokuwa siku ya kiyama. Sasa kwenye kafan atatangulizwa aliyehifadhi Qur'ani nyingi dhidi ya yule ambaye kwamba ana sehemu chache katika Qur'ani. Atavishwa sanda, atawekwa mbele ya wenzake wote kwenye kaburi. Ikiwa mmoja tutawazika watu zaidi ya mmoja. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa yuqaddamu aktharuhum Qur'anan, na anatangulizwa yule ambaye amekithirisha miongoni mwao Qur'an juu mwingine. Lihadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu qal, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas, lamma kana yawm Uhud, ilipotokea ile siku ya vita vya Uhud, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi Hamza ibn Abd al-Muttalib. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa Hamza Akiwa ameuawa Ibn Abd al-Muttalib, waqad judi'a wa muthila bih, waqad judi'a, ilhali amekatwa katwa ncha zake, ncha vidole, sehemu ya pua, mdomo, masikio. Waqad judi'a wa muthila bih, na amefanyiwa muthla, katwa katwa, kutobolewa, kupasuliwa, alifanywa hivi Hamza radhiallahu ta'ala anhu. Na kwenye hadithi kwamba tunatakiwa tuwasikilize viongozi wetu hata kama watakuwa ni madda'ul atraf, kwenye hadithi hata kama wamekatwa katwa ncha, wamekatwa katwa, kakatwa pua, pua yake mbaya, mdomo wake umekatwa na tisha, ni mja mhabasha kakatakatwa sehemu hizi, na kiongozi wenu mnatakiwa mumtii. Kwenye hadithi mujadda'ul atraf. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam baada ya kumuona ammi yake Hamza bin Abd al-Muttalib katika hali ile, laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, lau kama si Safia kuhuzunika, kupatwa na huzuni Safia katika nafsi yake, lau kama si Safia kupatwa na huzuni katika nafsi yake juu ya mazingira haya aliyomuona nayo kaka yake, sababu Safia bint Abd al-Muttalib na Hamza ibn Abd al-Muttalib, lau kama si Safia taraktuhu, ningemwacha huyu Hamza hivi hivi, amekatwa atraf, ncha zake za mwili, katobolewa, kupasuliwa, ningemwacha hapa hapa hivi hivi, hatta taakulahu al-afia, ili aliwe na wale wanaokula mizoga. Unakula mizoga, anasema hii sibaa, wanyama wakali wawindaji, watair, na ndege kama vile tai, allati taqa'u ala aljiafi, ambao hutua juu ya mizoga, fataakuluha, ikawa wakanaila hiyo mizoga, wanaitwa al-afia. Wengi wao wanaitwa al-awafi, wengi wake al-awafi. Kwa hiyo fisi wanaingia humo kwenye al-afia na kila kinachokula mzoga. Lau kama sikuchelea kwangu sia kupatwa na huzuni juu ya nafsi yake au katika nafsi yake kupitia huyu kaka yake aliyeuawa hivi, mimi ningemwacha hivi hivi Hamza. Na anasema haya kwa furaha au kwa uchungu? Ha? Kwa furaha au kwa uchungu? Ha? Kwa uchungu. Haya maneno sio kwa maneno ya furaha, haya ni maneno ya uchungu, kwa kuwa Rasul alikuwa akimpenda sana Hamza radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka yule aliyemua Hamza baada ya kusilimu kwake, yani kwa picha kwamba Rasul alikuwa na mahaba na Hamza, yule aliyemua Hamza baada ya kusilimu kwake, Rasul alayhi salatu wasalam kuwa akipenda kumwona mbele ya macho yake, alikuwa anamwambia kaa kando na mimi, kaa kando ya macho yangu. Mahaba ya Hamza na huzuni yake juu ya kuuawa kwa Hamza. Si tumeambiwa kwamba Uislamu unafuta yote yaliyopita? Kwa hiyo yule aliyemua Hamza ameshaslimu, ni basi tena. Lakini mahaba ya Rasul kwa Hamza, alimwambia yule bwana, udugu wa kiimani upo, si ukatai, lakini kaa pembeni nami. Na hiyo inatokea, haitokei? Mtu amekufanyia makosa makubwa akakuomba msamaha, yakawa yamekwisha, yameisha, yameisha, nimemsamehe, nimemsamehe, fi dunia wal akhirah, fi dunia wal akhirah, lakini bado kwenye nafsi inakujia ile hali kibinadamu kwamba sawa, khairi, salama salama. Ukicheka umechekea kidogo tu hapa mbele, umtolee meno mawili umuonyeshe alhamdulillah, lakini anakikuona kwamba tabasamu lako kama ile nani asemaje Ka'b ibn Malik ale ambaye hakudhibiti vya Tabuk, wale watu watatu Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi'i, watu watatu. Anaingia msikitini anamuona Bwana Mtume sallam, asemaje? Fatabassama li tabassuman ughdab, Mtume akantabasamia, lakini tabasamu la mwenye ghadhabu. Yaani ukimwona akatabasamu, lakini wala hala tabasamu. Assalamu alaykum. Tabasamu la mwenye ghadhabu. Almuhim, hii ni hali ipo katika nafsi zetu. Na ndio maana siku ya kiyama hata kama mmesameheana, kutakuwa bado kuna kitu. Mkishavuka kwenye moto, watu wa kuelekea peponi watapita kwenye sirat ambayo iko juu ya mgongo wa Jahannam, ambayo Allah anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yeyote katika nyinyi ila ataupita wa Jahannam. Wanaoingia peponi wote lazima wapite juu ya Jahannam, lazima, hakuna njia nyingine. Na mkipita hapo kuna malaika wana mithili ya kule kwetu tunaita chovyo za kuangushia madanzi, maembe, au mithili ya bakora. Kuna malaika wamekaa hapo wanasubiri watu wakipita. Upitaji wa mtu ni amali zake. Wako watakaopita kama upepo, wapo hawapo, wako kama vile farasi, wako kama vile kadha, wako kama umwemwe wa mvua, na wako watakao sota sota na kutambaa tambaa. Hawa malaika wanachukua papo wanaingiza ndani. Kwa hiyo watu wakishavuka hapo mpaka wa mwisho wao kuvuka, hadithi inasema ni yule ambaye kwamba ameshakoswa koswa mara kadhaa. Malaika anamvuta pap, kachoropoa mguu, kavutwa huku kachoropoa, mpaka avuka pale, anahema, anaangalia kule toka. Mtume anasema huyu anadhani kwamba hakuna aliyeneemeshwa na Allah neema kubwa kama yeye. Anakuangalia kule nyuma, alhamdulillah, yani hakuna mwenye neema kama mimi. Kumbe kuna watu walipita kama radi. Hamtofika peponi. Kwanza kuna kituo kinaitwa Qantara. Qantara hiyo nini? Sehemu ambayo mwatolewa vinyongo. Sasa amin limsamehe huyu, ndio, lakini bado unacho, bado unacho kwenye nafsi ya kinyongo. Mwatolewa pale vinyongo, mwaingia peponi hamna vinyongo. Sawa? Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, hamna vinyongo. Min ghil, Allah anaondoa ghil, min ghillin ikhwana, vinyongo vinaondolewa. Haya yapo damu. Tayeb. Kwa hiyo Rasul alikuwa akimpenda Hamza, na Hamza akatoa mchango mkubwa sana kwenye jeshi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchango mkubwa sana Hamza bin Abdul Muttalib. Kwa hiyo haya maneno aliyozungumza sio kwamba akafurahi tu kwamba Hamza kayazungumza kwa uchungu, ningemwacha hivi hivi alafu yule aliyemuua Hamza huko aje yaone, ningemwacha hivi aliwe na wanyama, hatta yahshurahu Allah, ili Allah aje kumfufua siku ya kiyama, min butuni tayri wasibaa, amfufue kumtoa kwa tumbo ya ndege waliokula nyama yake, amtoe Hamza humo, kalika wanyama wale muftarisun wanaokula mizoga, amtoe humu, kamtoa kule, katolewa kule, katolewa kule. Hamza ukithiri ujira wake, lakini anachelea shangazi yake Safiya binti Abdul Muttalib, mamake nani? Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Fakafanahu fi namira, akamkafini Rasul, kamkafini nani? Hamza alayhi salatu wassalam, fi namira, katika kipande cha shuka cha michirizi meupe na meusi. Wakanat, na kilikuwa hicho kipande cha shuka kijinamira, idha khumirat ra's, idha khumirat ra'sahu badat rijlahu, idha khumirat ra'suhu, khumirat ukitia khumira inakuwa ni naibu fa'il. Idha khumirat ra'suhu, kinapokuwa anazidiwa au anafunikwa kichwani mwake Hamza, badat rijlahu, hudhihiri miguu yake, badat taharat, hudhihiri miguu yake, huonekana. Wa idha khumirat rijlahu, Na anapofunikwa kwa kishuka hicho upande wa miguu yake, bada ra'su, hudhihiri na huonekana kichwa chake. Fakhammara ra'sahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunika upande wake wa kichwa. Walam yusalli ala ahadi min ash-shuhada'i ghayra, na hakuna yeyote katika mashuhadai wa Uhudi aliyemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Hamza. Waqala, na akasema, ana shahidun alaykum al-yawm, mimi nakuchukulieni ushuhuda leo hii, mimi ni shahidi wenu enyi mliouawa katika vita vya Badri. Qala wa kathuratil qatla, anasema wa kathuratil qatla. Qatla ni wingi wa neno qatil, qatili ni mmoja, wakiwa wengi ni qatla, kama vile jarih, wakiwa wengi jarha. Kwa hiyo fa'il kwa maana ya maf'ul, qatil kwa maana maqtul, fa'il kwa maana ya maf'ul. Inakuja fa'ili ikiwa inafilisha maf'ul. Jarih, jarih, hadha jarih kwa maana amejeruhiwa, majruh. Waqallat thiyab, na shuka zikawa chache ambazo ni sanda. Waqal, na akasema, wakana yajma'u thalathata, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakusanya watatu, wal ithnaini, na wawili, fi qabrin wahidin, katika kaburi moja. Wayasalu, na alikuwa akiuliza, ayyuhum aktharu qur'anan, ni nani katika hawa ambaye amekithiri Qur'an. Yafaa idha khamarat na idha khumirat, yote ni sawa. Kusema idha khamarat huwezi kusema ra'suhu, kusema ra'sahu. Naam. Hum aktharu qur'anan, ni nani katika hawa wamekithirisha Qur'an? Fayuqaddamu fil lahad, aliyekithirisha Qur'an anatangulizwa kwenye mwanandani, anatangulizwa kwenye mwanandani, takrima, anakirimiwa kwa ile Qur'ani ambayo amehifadhi. Na kiwa walihifadhi Qur'ani wakirimiwe na waheshimiwe, kama ilivyokuja katika hadith. Mambo mangapi ni katika sunna? Kumheshimu mwenye mvi katika Waislamu, kumheshimu mwenye mvi katika Waislamu, kadhalika kumheshimu kiongozi, kadhalika kumheshimu na kuza aliyehifadhi Qur'ani ambaye hajapetuka mipaka wala hajazembea, yuko kati na kati, hayupo kwenye ghulu kwenye hiyo Qur'an wala hayupo kwenye jafaa, anaifanyia kazi, anaendana na maamrisho yake na makatazo yake, hafanyi bid'a, hapituki mipaka, hataki kula kupitia Qur'an na mfano vitu kama hivyo. Mwenye tawadhu na unyenyekevu, mwenye kushikamana na dini aheshimiwe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bila shaka mpaka kaingizwa katika watakao kirimiwa na kuheshimiwa na kuangaliwa kwa jicho jingine, bila shaka ni kwa kile alichokihifadhi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allah, anasemaje Umar, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah yarfa bihadha alquran aqwaman wa yad'u bihi akharin, Allah anawainua watu kupitia hii Qur'an na anawashusha wengine kupitia hii Qur'an. Baada ya kumuuliza mmoja katika magavana, umekuja huku kule umemwachia nani uongozi wako? Akasema nimemwachia Ibnu Abi Arwa au Ibnu Arwa. Akamuuliza huyo ni katika watumwa au ni katika waungwana? Akasema ni katika watumwa. Kwa nini umewachia watumwa? Akamwambia huyo anajua zaidi kitabu cha Allah, mjuzi wao wa kitabu cha Allah, mjuzi wao wa halali na haramu. Akasema kama ni hivyo sawa, anaweza mtumwa akawaongoza waungwana, kwa kuwa Mtume sallam amesema Allah anawainua kupitia hii Qur'ani watu na anawashusha wengine. Kwa hiyo uungwana wako kwamba utapewa hadhi ya je, una msingi gani kwenye dini? Una msingi gani kwenye dini? Kama huna msingi basi kaa nyuma. Aweza akaswalisha mtumwa akaachwa muungwana aliyekuwa huru. Kwa nini? Ya ummul qauma aktharuhum bikitabillah, anawaongoza watu yule ambaye amekisha ujuzi wa kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtumwa ndio kwa hivyo asogee mbele. Wewe muungwana, mtu huru, uungwana wako au kupeleki popote, kwa sababu man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, atakayecheleweshwa na amali yake hatowahishwa na nasaba yake. Fayuqaddamu fil lahad, anatangulizwa kwenye mwanandani. Wakafana arrajulain, na akawakafini, kwa maana akawavika sanda.
Arrajulain, wawili, wathatha na watatu, fi thawbi alwahid, katika nguo moja, katika sanda moja. Haina maana kwamba kwa maiti huyu, maiti huyu na maiti huyu, huyu kahifadhi Qur'ani aiko mbele, huyu mwingine yuko nyuma yake, huyu mwingine yuko nyuma yake. Haina maana hiyo. Alafu akawazungushia sanda moja, haina maana hiyo, kama tutakavyoona katika maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah, maana al-hadith, maana hii hadith kwamba amewakafini wawili na watatu katika nguo moja, annahu kana yaqsimu thawba alwahida, kwamba alikuwa akiigawa shuka moja au saa moja, baina aljamaa, baina ya lile kundi, fayukaffinu kulla wahidin biba'dhihi lidharura, hivyo anakikata kipande na kumkafini kila mmoja kwa baadhi ya ile shuka aliyoikata kwa sababu ya kutokea dharura. Illa yastur illa ba'd badani, hata kama hiyo sanda haitomstiri mwili wake wote zaidi ya baadhi ya mwili wake, atafanya hivyo Mtume sallam. Ndio maana yake. Sanda ni ya mtu mmoja, lakini kuna watu watatu, akawawekea mfano sanda moja hii tutawazika hawa, sogezeni hawa wawili, hawa sanda hii moja, leta hawa watatu, hawa watatu sanda yao hii moja, kisha anakata ile sanda, anawagawia kwa udhuru uliotokea, lidharura. Yadullu alayhi tamamu alhadith, na maana hii inajulishwa na mwishoni mwa hadithi, annahu kana yasalu an aktharihim Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza nani ambaye kabobea kawazidi wenzake Qur'an, fayuqaddimuhu fil lahad, anamtanguliza katika mwanandani. Kwa lau ingelikuwa ni sanda moja wote angetumbukiza wote, lakini kusema kwamba anamtanguliza kwenye mwanandani, maana ameshawekwa kwenye mwanandani baada ya sanda yake aliyozungushiwa. Falau annahum fi thawbin wahid jumlatan, lau wangelikuwa wote wamezungushiwa nguo moja, la saala an afdalihim qabla dhalik, bila shaka angeliuliza mbora wao kabla ya kufanya hivyo, kabla ya kumwingiza kwenye mwanandani. Kaila yuaddi ila naqdi takfini wa i'adatihi, ili hilo lisije likapelekea kuiharibu sanda, yani kuifumua sanda na kuirudisha tena upya. Ameshamuingiza ndani, alafu anauliza nani kahifadhi Qur'ani hapa? Ni huyu yule umekakati ya Rasulullah. Ha, basi watoeni. Kisha anaifungua sanda, anaifunga vingine. Lakini kutangulizwa ambaye kwamba amesoma Qur'ani sana, amehifadhi Qur'ani sana kwenye mwanandani kabla ya wenzake ni dalili kwamba alikuwa amewakatia mapande mapande. Zakarahu fi Auni al-Ma'bud, ameitaja hii katika Auni al-Ma'bud, sharh ya Sunan Abi Daud. Wa hadha at-tafsir huwa as-sawab, na tafsiri hii ndiyo sawa. Wa amma qawlu man fassarahu ala dhahirihi, aqawli ya wale walioifasiri hadithi kama vile ilivyo dhahiri yake, kwamba kawakusanya ambaye amehifadhi Qur'ani sana akaekwa mbele, mwingine kwa nyuma yake, mwingine kadha, mwingine kadha, kisha akawagusa katika nguo moja. Fa khata'un mukhalifu siyaqi al-qissa, ni kosa hilo linalokwenda kinyume na mlolongo wa hiki kisa, kama bayanahu Ibn Taymiyyah, kama alivyotaja al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Wa ab'adu minhu 'ani as-sawab, na ambaye yuko mbali mno kutokamana na usawa, qal ni yule aliyesema maana thawbin wahid, maana ya nguo moja qabrun wahid, maana yake sio nguo ile sanda, ni qabrun wahid. Wakafanya tawili ambayo haipo hata katika lugha. Tumesema au hadithi inasema fi bin wahid, ukatafsiri thaubu hapa kwa maana ya kaburi. Thaubu tunajua ni nguo. Tangu lini nguo ikaitwa kaburi likaitwa nguo? Inawezekana? Ndio maana akasema wa abadu minhu, na aliyekuwa mbali kabisa na usawa ni yule aliyesema maana ya nguo moja ni kaburi moja, ili aepushe hii maana iliyokusudiwa hapa. Yeye aliposhindwa kuielewa hii hadithi akafanya taawili. Ina maana kwamba yani maiti ni maiti na maiti, sasa maiti kama, kwa hiyo wameshikanishwa hivi alafu wakavungushwa nguo moja. Hapana. Kwa ili niondoke katika taawili hii niseme ni kaburi moja tu, lakini kila mmoja na sanda yake. Huyo hadithi yenyewe inampinga. Hadithi yenyewe inampinga. Kwa nini? Kwenye kipande cha hadithi inasemaje hapa?
Fayuqaddimuhu fi lahdi, anamtanguliza kwenye mwanandani, kwa maana kabla hajaweza wengine. Na wala kaburi haliitwi nguo. Na hii ni sawasawa na taawili ya wale wanaofanya tawili katika sifa za Allah. Allah anataja sifa zake, katika sifa zake Allah ana uso, wao wanasema sio uso, radhi, radhi, anataka radhi za Allah. Kwa nini amesikia neno wajhi? Hasa wajhi na radhi, kaburi na nguo, vitu vili tofauti, wala havishikani. Yaani sawa sawa mtu anakwenda dukani, wampa mtu pesa kwenye duka, shika hii 2000, wataka nini? Nataka vocha. Alafu anakupa vocha, sema ile waonyesha nini? Waashiria epo, vocha na epo, nataka ile ndio vocha hii. Kwa hiyo kaburi asema thaubu, wajihi wa Allah asema radhi za Allah, vitu vile tofauti. Mikono miwili ya Allah asema ni nguvu za Allah, ni neema za Allah. Mkono na neema wapi kwa wapi? Sunna hawafanyi hivyo, wanatafsiri sifa za Allah kama vile zilivyo. Wanasema Allah ana uso, Allah ana uso, ila uso wake haujulikani na yeyote wala haufanani na chochote, lakini ana uso. Ana uso, ana uso. Unafanana na chochote? Haufanani na chochote. Umeuona? Sijauona. Ana uso, ana uso. Umeuona? Sijauona. Kwa nini unathibitisha? Na athibitisha kwa kuwa aliyesema ana uso ni yeye mwenyewe. Angelikuwa anakusudia kusadhi, basi pia angesema kwenye Qur'an. Hawezi kuambia waja wake ana uso alafu akawa anakusudia radhi, alafu watu wengine wakakosea, alafu akawaja wakawadhibu. Ya Rabbi, umesema uso. Uso Allah, uso Allah, Allah ana uso. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha. Vyote vitapotea, vitakwisha isipokuwa uso wake. Na hakuna uso usiokuwa na dhati. Kwa hiyo uso wake na dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala itabaki. Na kuambiwa kwamba Allah ana uso na wewe una uso na mbwa naye ana uso, paka ana uso, haina maana kwamba ukiambiwa wewe una uso basi tumekufananisha uso wako na uso wa ng'ombe. Mimi na uso na ng'ombe ana uso, kwa hiyo mimi nafanana ng'ombe? Sijasema hivyo. Na wala kushirikiana katika majina havipelekei hivyo kushirikiana wale walioitwa kwamba wako sawa. Wewe una mkono, mimi nina mkono, paka ana mkono, si ndio hivyo? Paka si ana mkono, birika sina mkono, ana mkono wa birika yule. Maana yake kwamba una kono la bati kama vile bati la birika. Una mkono, birika ina mkono na ina mkono. Kwa hiyo jina la ishtirakun fil asma la yaqtadi ishtirak fil musammayat. Kushirikiana majina halipelekei kuwa wako sawa wale wanaoitwa kwa majina hayo. Mtume wetu aitwa nani? Mtume wetu aitwa Muhammad bin Abdullah. Utakosema duniani hakuna Muhammad bin Abdullah mwingine, watele, si ndio hivyo? Je, kwamba huyu anaitwa Muhammad bin Abdullah basi imetosha kwamba huyu ni Rasulullah kisa Muhammad bin Abdullah? Aweza kwa Muhammad bin Abdullah afjaru nas, muovu wa watu. Siku mtu anaitwa Umar anaweza kuwa sawa na Umar bin Khattab, anaweza kuwa Umar akawa anaimba tarabu, akaitwa Umar akawa kadha, si ndio hivyo? Na mfano vitu kama hivyo. Nachotaka kusema kwamba Sheikh anasema aliyekuwa mbali zaidi na uelewa wa hii hadith aliyesema nguo moja maana yake ni kaburi moja, lianna hadha mansusun alayhi fil hadith, kwa sababu hili limeshatajwa katika hadith, fala maana li'aadatihi, hakuna maana ya kulirudia tena, hakuna ya kulirudia tena, mansus fil hadith. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Hasana wa Ibn Sa'd والسياق له وعنه البيهقي وأحمد والطبراني وأبو نعيم في الحلية والزيادات له، وقال الحاكم صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي وإنما هو حسن فقط. تعقيبه يا شيخ ni hasan, daraja yake ni hasan, imeshuka kidogo, haiwezi kuwa sahihi. Kama sabaka fi thalith min almas'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya tatu katika mas'ala 32 ukurasa wa 53. Naam.
Kwa hiyo hapa masala haya 37 yametujuza kwamba sanda zikiwa chache basi vibaya tukazipasua pasua kwa wagawia gawia wale warehemu kwa kila mmoja atakachokadiriwa na Allah na riziki yake. Kwa hiyo tutamfunika huyu kikiishia sehemu ya tumbo tutammalizia na manyasi, mwingine tutamchukua tutamfunika na sanda yake, ikishilia wapi tutamfunika na manyasi, sababu shuka letu tulilopata ni moja, maiti zetu ziko tano na hatuna shuka nyingine ya sanda, basi tutaigawagawa hii sanda kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.